Karibu mtazamaji katika sehemu yetu ya tunapozungumzia masuala ya swala nyeti, na huwa bila shaka kuna kitu ambacho kinatuleta pamoja kwenye mjadala wa aina hiyo. Leo kama nilivyokuelezea, tunaadhimisha siku ya kimataifa ya chakula ulimwenguni, na kuna tafiti mbalimbali zimefanywa kuhusiana na masuala ya usalama wa chakula, hifadhi ya chakula tulio nayo, sio Kenya peke yake, bali hata kanda ya Afrika na pia ulimwengu kwa ujumla. Lakini pia tunaangalia baadhi ya changamoto zilizoko. Ndiyo tunaweza kuwa tunahifadhi chakula vizuri, lakini changamoto zinazosongamana nazo ni zipi katika ulimwengu ambao unakuta changamoto kubwa iliyoko hivi sasa ulimwenguni ni athari zile za mabadiliko ya hali ya anga. Unakuta kuna sehemu zingine zinakuwa na ukame kupita ule msimu, sehemu zingine zinapokea mvua zaidi, na unajua wanyama hutegemea sana nyasi au hata maji. Kwa hiyo kuna athari gani zinazotokamana na mabadiliko ya hali ya anga? Na katika mojawapo ya mambo ambayo tunayojadili sana siku hii ya leo itakuwa ni masuala ya usalama wa vyakula tunavyokula majumbani mwetu. Naye hapa Daktari Victor Yamo ambaye ni meneja anahusika sana na masuala ya kampeni za kuwashawishi wananchi kuhusiana na kile ambacho kinachoendelea, athari ya vyakula tunavyokula, hususan vyakula ambavyo vinavyotokamana na nyama zile ambazo tunakuwa nazo ama wanyama ambao tunawafuga kutoka World Animal Protection. Asante sana Victor kwa kuweza kufika siku hii ya leo. Labda kwa manufaa ya mtazamaji, kwanza kabisa labda unaweza kutufahamisha hili shirika lenu hasa linahusika na nini?
Asante. Shirika ya World Animal Protection inahusika na vile wanyama wanavyotunzwa.
Naam.
Yaani tunaangalia vile mahitaji ya wanyama yanavyoangaliwa ili wanyama pia wakuwe na hali ya starehe, kwa sababu kama mnyama atapatiana chakula ya kutosha ama atakuwa na performance mzuri ya production, lazima tuangalie mahitaji yake.
Aha. Aha. Ndio. Ndio.
Na tunasema hizi mahitaji zinakuanga kama tano hivi.
Aha.
Ya kwanza ni mnyama lazima akuwe na chakula ya kutosha na chakula inayofaa ule umri wake ama wakati ule anapokuwa.
Aha. Aha.
Chakula, tukiangalia chakula tunaangalia pia maji.
Mhm.
Ile maji tunapatia mnyama ni muhimu sana, kwa sababu vile umesema magonjwa saa zingine zinaweza kuwa imepitia maji ikakunywa na mnyama, na hiyo inaweza leta shida kwa binadamu baadaye, kama vile tunavyosema leo siku ya chakula.
Ndio. Ndio. Aha. Aha.
Kitu ya pili na ni muhimu ni ile makazi ama nyumba ama banda ile mnyama anavyoishi, na ni muhimu banda ikuwe na hewa safi, ikuwe na pali pa kulalia safi, na tuangalie hali ya usafi kwa hiyo banda ili tuhakikishe mnyama hapatwi na ugonjwa ama hapatwi na shida, kwa sababu pengine analala kwa sakafu ile isiyo usafi, ama analala kwa sakafu pale kunaweza kuwa na kuna baridi na anaweza kuumia.
Aha. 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 Ndio. Mhm. Mhm. Mhm.
Ya tatu ile muhimu
Ndio.
tunahakikisha kwamba mnyama hapatikani na shida yoyote ya ugonjwa ama kuumizwa ama kuwa na madhara yoyote.
Usalama wa mnyama.
Usalama wa mnyama inakuwa muhimu sana, na hiyo inakuwa muhimu kwa sababu iko magonjwa ile inaweza toka kwa mnyama na itudhuru binadamu, kama vile tunaangalia leo siku ya chakula.
Ndio. Aha. Binadamu. Ndio.
Ya nne ni kuhakikisha kwamba mnyama atakuwa pahali pa kustarehe, ya?
Aha.
Yaani hatakuwa na stress na hatakuwa na kitu inaweza mshtua, kwa sababu unajua mnyama akishtuka
Aha. Ndio. Pata mafadhaiko hivi kidogo, wasiwasi.
anakuwa na wasiwasi, na hiyo wasiwasi inaleta saa zingine inatuma ile production inaenda chini, na unajua tunaangalia maneno ya food security, hata tukiangalia safety ya chakula, na hiyo ni muhimu.
Ndio. Inaenda chini. Aha. Aha. Aha.
Ya mwisho ni muhimu mnyama akuwe na pahali anaweza exhibit, anaweza onyesha ile namna yake ya kawaida.
Ndio.
Unajua kama kuku wanakuanga na wanakuwa wana scratch kidogo pale kwa mchanga, na saa zingine unaona wanacheza cheza mchanga, wanajimwagilia mchanga, ile tunaita dust bathing.
Aha. Kwenye mchanga. Ndio. Ndio, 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 ndio.
Hizo vitu ni muhimu kwa sababu mnyama akikuwa na nafasi ya kufanya hivyo, ama kama ni nguruwe, tunaangalia nguruwe, ni muhimu ya kwamba hata yeye akuwe anafanya rooting, ya?
Aha. Mhm.
Hizo vitu zinasaidia mnyama kuwa na hali ya juu na inasaidia mnyama
Mhm.
performance yake ya production ya kuwa ya hali ya juu. Na hizo vitu kama shirika tunaangalia na tunatia maanani sana, tunaangalia na tunaongea na wakulima na wale watu wateja wale wananunua vile vyakula, wale wanatumia zile vyakula, ndio wajue ni muhimu vile huyu mnyama ametunzwa, kwa sababu inaweza leta shida ama itilafu kwa ile chakula tunachokula.
Aha. Ndio. Aha. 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 Aha.
Tunafanya kazi pia na serikali ili tutengeneze zile vitu tunaita standards ama laws, viwango na ama law, kanuni ama sheria zile zinahitajika.
Ndio. Viwango na kanuni ama sheria zile. Aha.
Na ya mwisho tunafanya kazi na industry ili tuhakikisha kwamba industry yetu inatimiza zile vikwazo za kimataifa ya ile production system wanatumia.
Aha. Unapozungumzia kushirikiana na washikadau mbalimbali hapa, unazungumzia industries ambazo zipo katika kuhakikisha kwamba mnafikia vile viwango vya kimataifa.
Yeah.
Umetaja serikali pia ambao mnahusiana nao. Naomba nikushtue kidogo tu hapa, maanake utafiti unaonyesha
Yeah.
binadamu 700,000 kila mwaka hufariki, na hufariki kutokamana na kula vyakula ambavyo vimeathiriwa na magonjwa, kwa mfano ni nyama ama vitu kama hivyo. Huu utafiti unaochukulia vipi labda Victor? Upo ni kweli ama ni vipi?
Hii utafiti ni kweli na nafikiria ni muhimu tuongee ukweli. Huu utafiti ni ukweli kwa sababu hata ukiangalia magazeti zetu ama ukiangalia vitu kama television, unaona kila mara kwa mara watu wamekula nyama, pengine mnyama alikuwa amechinjwa ama alikuwa amefariki na hakuangaliwa na wale wataalamu meat inspectors.
Ndio. Aha. Aha.
Alafu watu unapata village mzima imekula nyama na nyama imewadhuru, na wengine wamekufa, wengine wamekuwa na shida.
Ndio. Ndio.
Na unajua nyama inaweza kuwa na shida, na shida mingi. Hiyo ndio inatuma tuna wakati tunavyochinja mnyama, iko process ile tunafuata kuhakikisha kwamba tumefanya meat inspection ya hali ya juu ili tupatiane kibali ya kwamba huyu mnyama, hiyo nyama ni fit for human consumption, watu wanaweza kula bila shida yoyote.
Mhm. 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 Kwa hiyo utafiti kama huu ambao umefanyika mara nyingi ni kutokamana na vitu kama hivyo, maanake tushafanya taarifa fulani hapa, labda mifugo imegongwa, hajafa yule mfugo, lakini unakuta mtu amekimbia tayari ameanza kuchinja na vitu kama hivyo.
Yeah.
Ni vitu gani kwanza binadamu anafaa aangazie kwanza kabla ya kuchukua ile hatua ya kusema kwamba labda wacha nijaribu kumsaidia maisha haraka haraka, pia sisi tufaidi?
Kitu mzuri kama mnyama amegongwa ni kuleta daktari, wale daktari wa mifugo, veterinary officers, na najua wako karibu hapo mitaani, ili waangalie ule mnyama.
Aha. Aha. Mhm. Mhm.
Lakini ningesawaisha wasikilizaji ya kwamba wakati wowote nyama ikigongwa sio nyama mzuri ya kukulwa.
Mhm.
Nyama ile inafaa kukulwa ni nyama ile imekuwa imechinjwa kwa vile inavyofaa, kwa sababu kuna sheria, Meat Control Act inasema vile mnyama anafaa kuchinjwa ili akuwe tayari, ama tuhakikisha kwamba ni nyama mzuri ile mtu anaweza tumia kama nyama.
Aha. Aha. Ndio. Aha. Aha.
Ya? Sasa kitu tunaangalia muhimu ni, na watu wanafikirianga meat inspection ni tunaangalia ile nyama wakati imechinjwa pekee.
Mhm.
Meat inspection inaanza kabla nyama achinjwe.
Hajachinjwa.
Ya? Hiyo ndio inamaanisha ukienda kwa vile pahali tunachinja wanyama, hizo slaughter slabs ama slaughterhouses, utapata kuna holding ground.
Aha. Ndio. Ndio.
Pale kwa ile holding ground ni muhimu ule daktari ama meat inspector aangalie, na vitu anaangalia ni kama huyu mnyama anaonyesha dalili ya ugonjwa yoyote, kwa sababu mnyama mgonjwa hafai kuchinjwa.
Ugonjwa, ndio.
Wanaangalia kama mnyama ana kidonda yoyote, kwa sababu mnyama akiwa na kidonda, hiyo nyama pali kuna hiyo kidonda inaweza kuwa pali kuna bakteria ama viini zinaweza ingilia, na hizo viini zitaleta shida hiyo nyama ikikulwa.
Aha. Ndio. Ndio. Aha.
Kutoka hapo, step ya pili ile muhimu sana kulingana na sheria ni ya kwamba mnyama kabla achinjwe, ili mnyama achinjwe na ule mnyama asisikie uchungu, ile tunaita humane killing.
Aha. Ndio.
Mnyama lazima akuwe stand. Standing ni tunaweza tumia stand bolt ama tunaweza tumia stima kama ni kuku, ili mnyama aende ile inaitwa apoteze fahamu.
Ndio. Aha. Kupoteza fahamu. Aha.
Akipoteza fahamu, saa zile ukimchinja wakati amepoteza fahamu, ile damu yote iko kwa mnyama itatoka, kwa sababu ile moyo bado
Ndio.
Inapiga.
inadunda, inapiga.
Ndio, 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 ndio.
Na hiyo damu yote ikitoka, hiyo damu ikitoka inawacha ile carcass ama ile nyama kama iko hali safu.
Aha.
Ile nyama imebaki na damu ndani, inakuanga na hiyo damu inaweza kuwa pale viini, especially bacteria zinaweza kukua na hiyo itaharibu ile nyama.
Aha.
Sasa hizo ndio vitu muhimu tunaangalia hapo.
Vyema.
Baada hapo ndio tunaangalia hizo vitu zingine mnyama akishachinjwa.
Bado tuko kwenye masuala ya usalama wa nyama, ikiwa ni siku ya kuadhimisha masuala ya chakula duniani, lakini tumezungumzia mnyama amegongwa.
Yeah.
Kuna wafugaji wengine ambao huwa wanakwenda kwenye chanjo, wanapeleka mifugo inakwenda kuchanjwa na kadhalika, na unakuta baadaye labda anataka kuuza ile mifugo ama kumetokea mnunuzi anataka kuuza na mnyama kama yule. Hivi mnyama akipewa chanjo, mfugo akipewa chanjo, ana muda gani labda kukaa kabla ya kuchinjwa?
Unajua sasa chanjo, kuna chanjo aina tofauti. Kuna chanjo zile zinaweza kuwa za viini za bakteria, kuna chanjo zile zinaweza kuwa virusi vya viruses, na kulingana na hiyo chanjo lazima tupatie mnyama muda, kwa sababu ule mnyama sasa, hizi chanjo especially zile ziko uhai zinaweza enea na zinaweza leta ugonjwa kwa wanyama wengine, na wakati wengine inaweza leta shida kwa binadamu wale, kwa sababu saa zingine zile chanjo tunachanja ni kuzuia zile ugonjwa zinaweza toka kwa mnyama zikienda kwa binadamu.
Ndio. Ndio. Aha. Mhm. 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 Zende kwa binadamu, ndio.
Ya pili ile muhimu na nataka tuzungumze ni ya kwamba saa zingine mnyama anaweza kuwa ametibiwa, na akitibiwa tunatumia madawa zile tunaita, saa zingine tunatumia na madawa kama antibiotics, na ile antibiotic tunatumia, ile dawa tunatumia kwa mnyama, zingine zinatumiwa kwa binadamu.
Aha. Ndio. Aha. Ndio. Ndio.
Na unajua usipoangalia hiyo withdrawal period, ya, inamaanisha ile mnyama iko na dawa, chemichemi ya dawa kwenye mwili yake.
Kwenye mwili wake. Mhm.
Hiyo dawa mnyama akichinjwa, hiyo dawa itaenda kwa sahani yako na utaikula.
Binadamu. Ndio.
Unajua ile chochote utaweka kwa mnyama itaenda kwa sahani yako na itakuwa chakula ile utakula baadaye.
Ndio.
Na hiyo ndio imeleta shida hapa kwa Afrika, bara la Afrika, kwa sababu watu wamekuwa wanakula nyama iko na madawa kwa kidogo kidogo, na hiyo inaleta resistance, kwa sababu sasa ukipata ugonjwa na tunataka kukutibu na hiyo dawa, tunapata sasa zile viini unazo zile za kawaida zimekomaa na zimezoea hiyo dawa.
Aha. Mhm. Mhm. Ndio. Vimekomaa kwenye mwili. Ndio, ndio, kweli.
Na hiyo ndio naona tunaanza kuongea kuwa kuna antibiotic resistance, na hivyo ndio imetuma tunasema ni muhimu ya tuhakikisha kwamba pale popote tunavyonunua chakula zetu, tunawauliza hii chakula ilitoka wapi, imewahi kutibiwa, na si kutibiwa, wakati imetibiwa, dawa ikitumiwa si nyama pekee, hiyo dawa inaweza enda kwa maziwa, inaweza enda kwa mayai, na inakuwa ni muhimu tunaangalia ile system na pale tunanunua chakula zetu zile tunavyokula.
Ndio. Aha. Vyema kabisa, tutakuja endelea vizuri kwenye hilo swala la mnyama ambaye ameathiriwa na zile dawa, na pia umetaja antibiotics hapo, umeanzia vizuri, na nitakuja pia tuendelee kwenye antibiotics ambazo unakuta siku hizi kuna kuku ambao pia hudungwa shindano na vitu kama hivyo. Tutakuja pashikilia hapo tuendelee na tuone pia madhara yake ni yapi. Na pia kwenye shirika lenu hili la World Animal Protection mnafanya nini katika kuhakikisha kwamba mnamfunza ama mnamuelezea mwananchi kile ambacho kinachoendelea katika soko la nyama hapa nchini na hata sehemu hii. Mtazamaji, ni kipindi cha Jukwaa la KTN Swala Nyeti, leo ikiwa ni siku ya kimataifa ya chakula ulimwenguni, basi tunaangazia masuala haya. Tangu mchana wenzangu wamekuwa na mada tofauti, lakini jioni hii tunaangalia usalama wa nyama ambao unaokula. Je, uko vipi? Tukiwa na mtaalamu ambaye tulikuwa naye hapa studio. Nitarudi kwenye muda usiokuwa mrefu, endelea kusalia nasi.
This is KTN News.